Ni wiki nyingine tena yenye matumaini kwa wachimbaji mgodi wa Abimbo, huku wakitarajia kumwokoa Tom Okwach, mmoja kati ya wachimbaji mgodi waliofunikwa na mchanga baada ya mgodi kuporomoka.
Pelekwa pale na waweze kujua hiyo mwili ama kama huyo mtu bado yuko hai, wanaweza kujua iko wapi. Mimi, my plea to the government, they can still deploy the KDF, the NYS, the experts waweze kutoa yule jamaa pale chini, whether alive or dead, at least familia waweze kupata nafuu.
Kilomita 20 kutoka mgodi huo, wakazi wa kijiji cha Malela, eneo bunge la Larienda, waliungana kutoa shukrani zao baada ya Jack Onyango kuokolewa alikonusurika kifo kwa kukwama mgodini humo siku bila lishe wala maji.
Shukuru Mungu ambaye amenitujalia. Tena nimeshukuru Mungu sana sana. Nimeshukuru Mungu kwa watu wamesaidia mimi huko pale tulikuwa Abimbo. Nimeshukuru Mungu tena kutoa mtoto wangu kwa simu, nimeona yeye.
Kulingana na familia ya Onyango, uchimbaji mgodi ni miongoni mwa kazi za sulubu wanazofanya vijana ili kujikimu kimaisha. Hii ni kutokana na ukosefu wa ajira unaokumba eneo hilo.
Tusaidie sisi, hata serikali ya Kenya asaidie sisi. Hawa watoto wetu wanateseka, ni walisoma tena wako na barua. Ni sasa bila hakuna kazi ndio watoto wanahangaika pande hii na pande hii. Na sisi wazazi hatuna furaha, tunaona huzuni kabisa.
Wakazi kwa upande mwingine wameilaumu serikali kwa kukosa kuwajibika ipasavyo, kwani familia ya mchimbaji aliyesalia mgodini inanung'unika kwa hofu ya kumpoteza mwanao endapo shughuli za uokoaji zitazidi kusitishwa.
Ya mwisho nataka kuomba serikali kuu, the national government, waweze kusimama na ile familia ambayo imebaki pale. Sio rahisi ile ambao wanapitia kwa sasa. Wajaribu at least walete vitu zile zinawezekana, yule kijana aweze kutoka pale, ndio familia wapate kupata nafuu.
Hata hivyo, wakazi sasa wameitaka serikali ya kitaifa kuungana na ile ya kaunti ili kufanikisha shughuli zao za kumwokoa Tom Okwach. Nyabero Vina, Runinga ya Ebru.